Yamkini umekuwa ukisikia watu tofauti tofauti wakinunua bidhaa kutoka China na hujui ni namna gani ambavyo wanaweza kununua bidhaa hizo na ni namna gani ambavyo wanaweza kuzisafirisha kutoka China kufika Tanzania. Sasa hii leo nakwenda kukuelekeza namna gani ambavyo unaweza kununua bidhaa kutoka China kupitia AliExpress na kuweza kuzisafirisha kufika nchini Tanzania. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kuelewa. Mimi naitwa Samueli na hii ni Sam Shop Zone. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kucomment video hii ili wa kwanza kupokea video zetu. Sasa kuna njia mbili za kuweza kutumia hii AliExpress ambazo ni njia ya application pamoja na website. Okay, sasa kama unahitaji kutumia njia ya application, utakachokifanya utaingia kwenye Play Store. Kisha baada ya kufika Play Store utaweza kusearch AliExpress. AliExpress kama hivi. Kisha utaweza kuiona kwa muonekano huu, utainstall application hiyo kisha utaweza kuendelea. Sasa ukishakuwa umeinstall utafuata process ambazo tunakwenda kufanya kwa sisi ambao tunatumia website. Sasa wewe unaitaka kutumia website, utakachokifanya utakuja kwenye browser yako. Mimi naingia kwenye browser yangu ya Google Chrome, utaandika AliExpress. Sawa, kisha una search. Okay, ukishakuwa umesearch hapa itaweza kufunguka kama hivi. Sasa kuna vitu viwili vya kuzingatia. Moja, hakikisha AliExpress utakayoifungua iwe ina domain ya www. Kwa mfano hii hapa https www.aliexpress.com. Usije ukachagua ambayo haina domain ya design hiyo, maana nyingine unaweza kukuta kwa mfano hii hapa, let's say labda hii hapa, ukifungua hii hapa haitakupeleka moja kwa moja kwenye AliExpress. Sasa kitu kingine cha pili cha kuzingatia, usichukue hii ambayo iko sponsored, ambayo ina hii hapa neno sponsored. Ukichukua hii hapa itakupeleka kwenye application ya AliExpress. Sasa ili uende moja kwa moja kwenye website, chukua hii hapa ambayo inajitegemea, haina neno sponsored na ina domain ya AliExpress ya www.h. Sorry, ina domain ya https www.aliexpress.com. Okay, sasa ukishakuwa umefika huku itafunguka kwa design hii. Sasa utachagua hapa kwenye hii alama, then ukishachagua itakutaka uanze kufanya registration. Sasa wewe utakachokifanya utaregister. Sasa tutaanza sehemu ya kwanza, usibonyeze sign in, bonyeza kwenye register. Utachagua nchi hapa. Okay, sisi tuko Tanzania na tayari hapo ilikuwa ina locate Tanzania. Okay, tuta search hapa Tanzania iko wapi? Utachagua nchi yako. Ukitafuta Tanzania kwenye T ukaona uipati, tafuta United kwenye U utapata United Republic of Tanzania. Hapa iko Tanzania. Then utaingiza email address, then utaingiza email, then utaingiza password. Sawa, utaingiza password. Okay, baada ya hapo uta create account. Sawa, hapo itakwambia please slide to verify. Uta slide hii hapa yenye maneno ya Kichina, uta slide hivi. Sawa, ukishakuwa umemaliza ku slide hii hapa, sorry, email niliyoweka hii hapa imeingia email ambayo tayari imeshatumika, lakini sikutaka kuingiza hii, nitaka nitumie hii hapa. Okay, then tuna create account. Okay, baada ya hapo sasa nitatumiwa verification code kwenye email yangu ile niliyoiweka hapo. Kwa hiyo unasubiri upate verification code. Ukishapata verification code unaiweka hapo. Okay, verification yetu ambayo nimepewa ni 6578 kama sijakosea, 6578, yes, ni 6578. Kisha unabonyeza verify email.
Then baada ya hapo utakuwa umemaliza kuregister account yako. Sasa kuna vitu vya msingi utakavyokuwa ukivifanya hapa, vya msingi vya kuzingatia. Okay. Gusa kwenye account hapa. Kwenye account hapa kuna vitu vya msingi vya kuzingatia. Njoo kwenye setting, kisha seti kwenye currency. Kama unataka uwe unaona bidhaa kwa mfumo wa Tanzania shilling, utaweka Tanzania shilling. Kama unataka uwe unaona bidhaa bei zake kwa bei ya kwa dola, uwe unabonyeza US dollar. Unaweza kubadilisha muda wowote. Sawa? Kwenye nchi unabadilisha muda wowote, lugha unabadilisha. Okay, then baada ya hapo kitu kingine kinachofuata tunarudi uje kuona hapa kuna kitu cha msingi sana cha kuzingatia ni shipping address. Shipping address ni ya msingi sana. Then baada hapo utakuja kutafuta bidhaa sasa. Utatafuta bidhaa, let's say labda sisi tunatafuta, tuseme labda tunatafuta simu, saa, sawa, watches for men. Tutafute saa za kiume. Afu ukishakuwa umepata saa utaweza kuona labda hii hapa umeipenda, labda hii hapa, yoyote tu utaangalia utakayoipenda wewe. Kisha kabla ya kununua, kitu cha msingi cha kuzingatia, hakikisha kwa mfano umependa hii hapa, hakikisha unasoma zile descriptions uweze kuona hiyo bidhaa yako ikoje. Kuanzia hapa, angalia kwenye title hapa, then njoo soma hapa. Hiki kipengele hiki ni kipengele cha msingi sana kuweza kujua sifa za saa yako unayotaka kununua, hiyo bidhaa unayotaka kununua. Kitu cha msingi pia cha kuangalia hapo, umeangalia bei yake hii hapa, lakini njoo hapa kwenye shipping hapa. Sawa, kwenye shipping hapa kama ina free shipping ina maana hautaongeza bei yoyote hapo, hautaongeza hela nyingine yoyote. Lakini kama haina free shipping, kwa maana kwamba utaikuta ikiwa kama hii hapa. Hii yenye free shipping utaiona hata hapa imeandikwa free shipping, lakini ikiwa tofauti na zenye free shipping utaikuta ni kama hii hapa. Utakuta ina bei hapa, then ina bei ya usafiri hapa. Kitu kingine cha msingi cha kuzingatia, hakikisha unaangalia hiki kipengele hapa kwamba payment method anazotumia huyu supplier ni zipi. Kama anatumia Visa card, ina maana wewe una uwezo wa kulipia kwa kutumia Visa card au Mastercard. Kwa mfano hizi hapa unaweza kuona huyu hapa anatumia Visa card pamoja na Mastercard. Unaona? Sasa kwa hiyo hivi ni vitu vya msingi vya kuzingatia. Baada ya hapo, kipengele kinachofuata utakwenda kuchagua size. Utakwenda kuchagua kama ni size, rangi, utakwenda kuchagua kulingana na bidhaa yako. Kwa mfano bidhaa kama hizi saa, na maana utachagua rangi. Kwa hiyo unaweza kuona unachagua unataka inayoonekanaje. Unaona, kwa mfano ukichagua hii hapa, utachagua then utaselect kwenye buy hapa. Haya, baada ya kuchagua kwenye buy, hatua inayofuata sasa inakuwa ni ya kuweka address, ile shipping address. Sawa? Sasa kama wewe sehemu ambayo upo bidhaa ambayo unataka kununua, unataka bidhaa zote utakazokuwa unanunua ziwe zinakuja sehemu hiyo. Hakikisha unavyomaliza hapa chini unakuja kuweka set as shipping address, yani set as default shipping address. Kwa hiyo ukiweka hivi, bidhaa zote utakazokuwa ukinunua, itakuwa shipping address itakuwa inaonekana pale, haina haja ya kuweka tena. Utachagua nchi, utaweka jina lako. Ni muhimu sana ukiweka jina ambalo unatumia hata kwenye vitambulisho vyako, kwa sababu bidhaa hii ikiagizwa kupitia mifumo ya usafirishaji ambayo inatumia posta, bidhaa hii itakuja, itakavyofika kwenda kuichukua itakutaka utumie upeleke kitambulisho chenye majina ambayo yako pale kwenye ile nani, kwenye ile bidhaa yako. Kwa hiyo ni vizuri ukafanya hivyo. Haya, hapo utaweka namba ya simu. Namba ya simu hakikisha una post nani, country code itakuwepo hapo, kisha utaweka na namba zako kwa kuanzia na ile namba bila kuanza na sifuri. Kisha utakuja kuweka namba ya utaweka hizo jina la mtaa au labda jina la namba ya nyumba. Unaona? Kwa hiyo kisha kitakachofuata Utakuja kuweka ya hapa kuna suite unit, lakini hii ni option, unaweza ukaiweka au usiweke. Haya, province hapa, hii hapa kwenye province utaweka mkoa ama wilaya. Utaweka mkoa hapa, utaweka mkoa hapa, nikiweka mimi Kigoma kwenye, inaweza ikawa state au province, utaweka mkoa. Then hapa kwenye city utaweka wilaya. Then kwenye zip code hapa kuna zip code ama postal code. Zip code ama postal code. Okay, nitakuja kuonyesha katika video inayofuata, nitakutengenezea namna gani ambavyo unaweza kupata hizi postal code. Sawa, nitakuja kuonyesha namna gani unaweza kupata postal code. Hii ya kwangu mwenyewe kama nimeikosea. Okay, ila haina shida kwa sababu hii situmii. Okay, nitakuja kuonyesha njia ya kuweza kupata hiyo postal code. Postal code utapata za mkoa wako mzima, kisha then utakwenda kuchagua wilaya. Okay, baada ya hapo utakachokifuata uta place order. Baada ya ku place order utatakiwa kulipia. Hapo utaona total kabisa ya kiasi ni shilingi ngapi. Sawa, kitakachofuata ni kulipia. Sasa wewe utachagua sasa unataka ulipie kwa mfumo gani? Kwa mifumo hii ambayo supplier anaitumia. Okay, hapa njia ya malipo ambayo mimi naweza kukushauri uitumie, tumia njia ya credit card ambayo masupplier wengi wanatumia mfumo wa credit card, lakini pia ni moja kati ya njia ambazo ni nyepesi kwa kwetu Tanzania kuweza kuitumia. Ukiwa na Visa card ama Mastercard unaweza kulipia bidhaa yako. Na nadhani katika video iliyopita niweza kukuelekeza namna gani unaweza ukatengeneza Visa card kwa kutumia line yako ya Vodacom, ambayo ni zoezi ambalo halichukui hata dakika 5 kuweza kuitengeneza, na ukishaitengeneza haikugharimu chochote kuweza kuitumia. Cha msingi tu kunakuwa na zile transaction fee ndogo ndogo sana kwenye kufanya miamala ya kuweza kulipia. Sasa utakachokifanya baada ya hapo, kama tayari una Visa card yako, utakuja kuchagua hapa kwenye credit card, ambapo kwa sababu wewe hujajaza taarifa zako utakuja kujaza. Kwa hiyo ukishachagua hapo utajaza namba ya kadi, utajaza jina lako ambalo umesajilia kadi kule, maana ukishaweka kule, ukitengeneza kama umetumia kwa kutumia Vodacom, ina maana Vodacom yenyewe itakuwa itaseti jina moja kwa moja kulingana na jina ulilosajilia kwenye line yako. Then utaandika namba ya kadi, utaandika kuna month, then year. Hapa ni muda wa nani, muda wa kuexpire kwa ile kadi utakuwa umepewa pale, utaandika hapo mwezi, kisha utaandika mwaka. Then kuna CVV. Hizi ni namba ambazo zinakuwepo, ni namba tatu kwenye ile kadi. Kama ni kadi kabisa umetengeneza labda kutoka benki, zinakuwepo nyuma, lakini kama ni M-Pesa Visa card unaikuta ile namba nayo unakuwa umepewa. Na hizi namba za CVV, mwezi wa kuzaliwa, I mean, sorry, namba za CVV na expire date pamoja na namba ya kadi ni siri, usije ukazitoa kwa mtu yeyote. Maana ukishaweka hapa wewe, hakikisha wakati unaweka hizi taarifa hapa tayari uwe umekwishaweka pesa yako kwenye akaunti yako ya Visa card. Kwa hiyo ukishaweka hapa, ukishaweka pay now, ina maana itakwenda kulipia kule moja kwa moja, ile itakatwa kutoka kwenye akaunti yako ya Visa card itaingia huku moja kwa moja kwa supplier. Then mimi silipii kwa sababu sitaki kununua tu hapa, nitaka tu nikuelekeze, na kama ukihitaji mfano halisi nitaweza kuelekeza wakati ambao nikihitaji kununua bidhaa. Sasa kitu cha msingi cha kuzingatia hapa ni kwamba baada ya kulipia bidhaa, hakikisha kabla ya kulipia bidhaa unaangalia bidhaa yako inafika lini, ili kusudi uweze kujua. Usije ukasema bidhaa yangu imechelewa, inabidi uangalie, kwa sababu hizi bidhaa inatakiwa uwe mvumilivu kidogo, kwa sababu zinachukua muda kidogo. Na okay, let's say kwa mfano hii bidhaa yenyewe, kuna kitu cha msingi cha kuangalia hapa, kuna estimated delivery time. Inatarajiwa kufika ndani ya muda wa katikati hapo kufikia tarehe 3 mwezi Februari. Leo ni tarehe 1 Januari. Kwa hiyo mpaka kufikia tarehe 3 Februari bidhaa yako inakuwa imefika ikiwa utaagiza leo. Kwa hiyo ni jambo la msingi la kuzingatia, lakini huwa haifiki. Kwa mfano mimi kuna bidhaa niliagiza mwezi wa 11, ilikuwa ifike tarehe 15, tarehe 15 mwezi Januari, lakini bidhaa hiyo ilifika almost tarehe 28 Disemba. Kwa hiyo inaweza kufika kabla. Okay?
Kwa hivyo ndivyo unavyoweza kulipia bidhaa AliExpress, na bidhaa hiyo inakuja moja kwa moja kutoka China mpaka mkoani kwako. Okay, yamkini bado unajiuliza mpaka hapo kwamba bidhaa hii ikifika wewe unaipataje? Sasa bidhaa hii kuna namna mbili ya kuweza kuipata. Bidhaa hii inatumia, kuna makampuni ya usafirishaji ambayo yanatumika hapo. Makampuni hayo yako ya design mbili. Kuna kampuni ambazo inatumia njia ya posta kutegemea na aina ya bidhaa au bidhaa design yenyewe ilivyokaa. Kama ni tu bidhaa tudogo tudogo sana, kwa mfano kama peni, inaweza ikatumia njia ya posta, ambapo bidhaa hiyo kama ikiagizwa kupitia posta pale itabidi uwe umeandika, kwa sababu umeweka address yako, ina maana itakuja mpaka ofisi ya posta za eneo la karibu yako. Kwa hiyo wewe utakachokifanya utaenda kuchukua pale posta, utalipia kulingana na gharama inavyokuwa kwa posta, kwa sababu wao wanachaji kwa package. Mostly package kwa sasa ina shilingi 3,000. Kwenda kuchukua pale package yako unalipia tu shilingi 3,000, na mzigo huo unatakiwa uchukue ndani ya wiki moja kuanzia siku ambayo mzigo unafika. Siku mzigo ukifika, posta wanakupigia simu kwa sababu namba ya simu unakuwa umeiweka pale. Na mizigo mingine ambayo kidogo ni mikubwa kidogo, ukubwa sio lazima iwe labda ile ya, iwe labda mapackage makubwa, inaweza ikawa midogo, lakini wao wanaangalia kutegemea na supplier alivyoona huo mzigo, kama hauwezi kupita posta, wanaagiza kupitia mifumo mingine ya usafirishaji ambayo wale wakishafika wao wanawapa wale watu wa delivery wa ndani ya nchi, ambapo wale wanakuja asilimia kubwa ni wanaishia mkoani. Kwa hiyo mzigo wako ukishafika mkoani pale wanakupigia simu, kama wewe ulipo huko maeneo ya mkoani, ina maana utakwenda kuchukua mzigo wako, na kama uko labda mbali, labda wilayani huko, unaweza ukawasiliana naye pia ukaelekezwa namna gani mzigo wako utaweza kuulipia, maana itabidi mzigo uje usafirishwe kwa gari, kama ni kwa basi au nini, then ukishafika eneo lako utaenda kuchukua na utalipia gharama ya usafiri ya kutoka mkoani. Sasa hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufanya na ndivyo unavyoweza kupata mzigo wako. Kwa hiyo unaweza kuchagua wewe kwa kuweza kuangalia kwamba bidhaa yangu hii, nikiangalia gharama za kusafirisha, gharama za kununua, je, itaweza kunilipa au la? Linganisha bidhaa, gharama zote hizo pia pamoja na gharama ya bidhaa hiyo kwa eneo ulilopo. Kufikia hapo niseme sina la ziada. Cha msingi ukumbuke kufuatilia video zetu, na nimekuambia katika video ijayo nitakuja kuelekeza namna gani ya kuweza kuzipata zile postal code ama zip code ili kuweza kujua ya kwako katika eneo lako ni hipi. Ungana nami katika video nyingine zinazokuja. Mimi naitwa Samueli, uwe na wakati mwema.